Petro anasema taji isiyofanya nini? Sio kauka. Paulo anasema taji ya nini? Ya haki. Hizo ni taji mbili tofauti. Baba na mama mchungaji Mahola, Mungu awasaidieni sana kuchuchumilia hizi taji. Sasa namna ya kufikia hizo taji inategemea ni kwa namna gani wewe umefanya kazi hapa. Yabesi alitamani afanye kazi na Bwana, na alipomwomba Bwana aliona majibu na mafanikio ya yale ambayo Bwana alimsikia akifanya nini? Akiomba.
Na kwa kuwa taratibu zote kuhusu kuteuliwa mchungaji kwa mujibu wa katiba ya Africa Inland Church Tanzania fungu la 5 ibara ya 35, 36 na 37 na fungu la 6 ibara ya 94 zimetimizwa. Sasa tunamleta mchungaji mteule Joel Bujiku Mahola mbele ya kanisa awekewe mikono kuwa mchungaji katika kanisa la Africa Inland Church Tanzania.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Mwinjilisti Joel Bujiku Mahola, tuliamini wito wake kwamba ulikuwa na ushuhuda wa Injili ya Yesu Kristo. Baraza la Utendaji la Sinodi Kuu Africa Inland Church Tanzania lilijua kazi ya mwinjilisti Joel Bujiku Mahola aliyoifanya, na hivyo halikuwa na mashaka naye.
Wa dayosisi hii ili kwamba niweze kumtumikia Mungu kwa kuwafundisha watu neno la Mungu ili kwamba waache makosa yao.
Mtalasini Manawa Nairobi wajiandae. Twende haraka haraka. Achia muziki. Tuwalete hawa Mtalasini Manawa. Wapige sana.